Haya ni makala yanayoangazia kwa kina taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Na waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania Kangi Lugola amejiuzulu. Hii ni baada ya Rais John Magufuli kusema hajaridhishwa na hatua ya kiongozi huyo na wengine kukiuka sheria katika majadiliano ya mikataba fulani. Akizungumza katika hafla ya kumkabidhi nyumba za Ukonga jijini Dar es Salaam, Magufuli alisema viongozi hao hawafai kusalia katika afisi zao. Kutujuza mengi kuhusiana na suala hili naungana naye David Nkya kutoka Dar es Salaam atujuze mengi. Nkya, umekuwa ukifuatilia suala hili, labda utueleze kwa kina Magufuli amefikia wapi kuhusiana na hatua hii?
Kwanza kabisa Linus, ni kwamba Magufuli, rais wa Tanzania, amesema hayo leo hii wakati wa uzinduzi wa nyumba za polisi hapa Dar es Salaam Tanzania, na kwamba amesikitishwa tu na kauli ya ama taarifa ambazo zilikuwepo hapo awali kwamba kuna baadhi ya mali za polisi zimekuwa zikitumika ndivyo sivyo, na hata baadhi ya nyumba ambazo huenda angekuwa amezizindua awali hazikuzinduliwa. Lakini kubwa ni kwamba amezungumzia kuhusiana na waziri ambaye sasa ameondoka, Kangi Lugola, kwamba kuna mikataba ambayo ilisainiwa ambayo haikupita bungeni na kusainiwa na bunge na ambayo pia haikuhusishwa na watu wengine wote, ya zaidi ya dola milioni 400 na ushee hivi, ambayo imekwenda tu kinyemela na ndio ikapelekea mpaka rais kuzungumza hivyo, lakini hakumtoa madarakani mwenyewe. Ni baada ya hapo ndipo waziri huyo akaamua kuchukua hatua ya kuachia madaraka.
Nkya, labda nini kinachotarajiwa baada ya tukio kama hili?
Kubwa linalotarajiwa hapa labda ni kwa sababu haijaelezwa wazi kwamba huenda akachukuliwa mashtaka ama la, lakini ambacho kinaweza kikatokea ni kwamba tu rais atateua mtu mwingine kuweza kujaza nafasi hii, kwa sababu amezungumza wazi leo kwamba kati ya sehemu ambazo ni nyeti na zinazomsumbua sana ni Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo tokea ameingia tayari ameshabadilisha mawaziri wawili. Linus.
Naam, labda utueleze mwenyewe waziri amejibu.
Waziri tumejaribu kumtafuta, binafsi nimejaribu kumpigia mara mbili, anasema atatutafuta baada ya muda, lakini alichokituma baada ya hapo ni kusema kwamba amefurahi kufanya kazi na Rais Magufuli na huenda kilichotokea ni changamoto tu katika kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake. Lakini kuna baadhi ya waandishi wamemuuliza imekuwaje maafisa wako wakasafiri kwenda nje ya nchi wakalipwa dola 800 kwa masaa ama kwa wakati wa kikao kimoja bila ya idhini ya serikali, kwa sababu tokea Magufuli ameingia madarakani amekuwa akizuia viongozi wa umma kusafiri nje mara kwa mara. Kwa hivyo haya ni maswali ambayo ameshindwa kujibu kwa wakati, lakini tunasubiria tuweze kupata majibu kamili kutoka kwake.
Nkya, kunywa maji, turejea kwako.